Anazofanya rais tunamuona kila siku anahangaika kuhamasisha watu walipe kodi, ukusanyaji wa kodi, lakini pesa zipelekwe kwa wananchi, na sisi tunaelekezwa kama wabunge na wateuliwa tuweze kuzisimamia. Tunao mchakato ambao unaendelea kwenye halmashauri ya Geita DC. Kwa hatua tuliyofikia, tumejaribu kila jinsi ya kushauri. Mimi ni mbunge, najaribu kuwashauri wenzangu kwamba pale ambapo tunaona hatujajiridhisha, serikali inatutaka tufanye uhakiki. Tunayo madeni ambayo tunaenda kuyalipa milioni 500. Mimi nakubaliana nayo kwamba madeni haya yatakiwa kulipwa, lakini kwa document nilizo nazo mimi tunatakiwa kuyahakiki yale madeni. Na ndio ushauri wangu kwenye kamati ya fedha na baraza kwamba kabla hatujalipa ya madeni lazima tuyahakiki, kwa sababu tunaelewa kuna madaftari yamenunuliwa shilingi 22,000, kuna madaftari yamenunuliwa shilingi 31,000, vitu vinavyouzwa shilingi 1500, shilingi 2000. Kwa nimejaribu kushauri, naona hatuelewani ndani ya baraza. Wako wanaokubali, wako wanaokataa, lakini wanaogopa pengine kupoteza posho zao kwa mwenyekiti. Kwa mimi ni shauri tu kwamba kwa kuwa wameamua, na mimi kama mbunge nitachukua hatua. Nimeamua kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, nitamfuata waziri. Nimeandika barua kuvijulisha vyombo vya umma vinavyotuzunguka, ofisi ya usalama, ofisi ya TAKUKURU, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waombe baadhi ya nyaraka ili waweze kushughulika na hizo nyaraka, kwa sababu mimi ninazo tayari na ninaamini hatutakubali kulipa, na ninawaahidi mbele ya waandishi kwamba kama deni hili litahakikiwa, hii ndo aibu itakayokuja kuwakuta hawa wanaokubali tulipe. Kwa sababu mimi naamini kutoka milioni hizo 500, 300 na kitu, hatuwezi kulipa zaidi ya milioni 100. Yani kwa hesabu yangu niliyoipiga. Kwa kuwa pia inaonekana ushawishi unakuwa ni mdogo pengine mpaka vitu vingine. Na nimeona baadhi ya madiwani ambao tulizunguka nao kwenye jimbo walikubaliana na wananchi, leo wamegeuka. Sikatai. Kwa hatua iliyofika kama mbunge nimeshatoa taarifa, nimemwandikia barua waziri, nimemwandikia barua katibu mkuu wa TAMISEMI. Lakini hatua nyingine mimi naenda kuomba special audit ambayo ita audit kuanzia 2008, 2009 yanakotokea haya madeni, na nina hakika itakuja. Leo hii nikimaliza interview naondoka kwenda Dodoma. Nitafanya hiyo kazi ya kumweleza waziri na kumuomba anipe special audit, angalau ije kae tu hata wiki moja, kitaeleweka mbivu na mbichi. Naamini kwa 100% hizi pesa haziwezi kulipwa bila kufanya uhakiki. Na ukiangalia kwa nini inakuwepo pressure ya kulipa deni, yani pressure ya kuhaki, yani hoja haimo hata kwenye kabrasha, anaimbuka nayo mwenyekiti kuileta kama hoja ya dharura. Kwa hiyo mimi naamini muamuzi wa yote sasa tulikofika ni special audit. Nakubaliana kama serikali na mipango. Serikali na mipango, endapo unakuwa na madeni kuna budget, na kipindi hiki ndio kizuri. Kwa nini tuwe watu wa kuibuka kama tunacheza ngoma tu, yani kwamba ukiona watu wamepungua unatoa nyoka?